Judicial Service Commission, which is the body mandated by the Constitution to deal with matters of complaints, will only act on the basis of evidence and not on blanket statements or allegations that have not been substantiated. Doing otherwise will mean that we will be overthrowing the Constitution.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC hatimaye imeanza kazi baada ya kuingia ofisini mwaka wa 2025, na tayari wameshiriki katika uchaguzi wao wa kwanza ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Lakini katika huu uchaguzi mdogo, watazamaji wangu, ambao ulifanyika tarehe 27 mwezi wa 11, ni uchaguzi ambao unaonekana ya kwamba haukuendeshwa kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa. Na sasa hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC huenda ikajipata taabani, kwa sababu ni dhahiri kabisa kuna baadhi ya maeneo ambayo yalishuhudiwa fujo na ghasia kwenye huo uchaguzi mdogo. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, the United Opposition ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka wameanza kujiandaa vile ambavyo watapeleka petition kule mahakamani na kuishtaki IEBC ili kupinga matokeo ya uchaguzi mdogo kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya, ikiwemo kule Mbeere North pamoja na kule Malava. Haya maeneo mawili, watazamaji wangu, ni maeneo ambayo yanaonyeshana kabisa kuna ghasia na fujo ambazo ziliweza kusababishwa na serikali ya Kenya Kwanza ama chama cha UDA ili kuwawezesha wale viongozi wa UDA ama wale candidates kutoka kwenye upande wa UDA waweze kushinda kwenye hivyo viti vya ubunge. Kabla ziendelee kufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, kuhusiana na mipango ambayo inaendelea kufanywa na United Opposition kuelekea mahakamani wiki hii, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, IEBC ambayo iliteuliwa na William Samoei Ruto tayari imeanza kukumbana na changamoto, kwa sababu katika huu uchaguzi mdogo ambao uliopita bado waliweza kushindwa kufanya uchaguzi ambao ulikuwa ni wa uhaki na usawa na uchaguzi ambao haukuwa na fujo na ghasia. Sasa itakuwaje pale mwaka wa 2027 ukizingatia kwamba huo ndio utakuwa uchaguzi mkubwa zaidi ya huu uchaguzi mdogo ambao umefanyika hivi majuzi. Sasa watazamaji wangu, the United Opposition imeamua kuelekea kule mahakamani ili kuishtaki Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya kwa kutangaza matokeo ambayo yanaonekana kabisa hayakuwa matokeo ya haki na ukweli, matokeo ambayo yanaonekana kabisa yaliingiliwa na kuvurugwa na viongozi wa UDA ili kuwawezesha wale candidates kutoka kwenye upande wa UDA waweze kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Kalonzo Musyoka, watazamaji wangu, akizungumza hapo jana alisema kwamba wanaendelea kupanga pamoja na Rigathi Gachagua vile ambavyo watakuwa wanaelekea mahakamani, na pia Ndegwa Njiru, mmoja ya maloya kutoka kwenye upande wa United Opposition, wako kwenye hiyo mipango ya kuelekea kule mahakamani ili kupinga matokeo ya uchaguzi wa kule Mbeere North pamoja na kule Malava. Lakini swali kubwa ni je, kweli watasikizwa na mahakama? Kwa sababu mahakama yenyewe mpaka sasa hivi haijaweza kuvunja kimya licha na kushuhudia ghasia na fujo ambazo ziliweza kutokea kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Mahakama iko kimya, na pia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haijaweza kutoa ripoti yoyote kuhusiana na hizo ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura hapa nchini Kenya. Sasa je, wakielekea kule mahakamani watasikizwa kweli? Hiyo petition yao itaweza kukubalika? Letu ni jicho tuweze kujionea kama haki itapatikana na hatimaye hizo uchaguzi ama hayo matokeo yaweze kutupiliwa mbali. Unajua watazamaji wangu, sasa hivi endapo hayo matokeo ya Malava pamoja na kule Mbeere North yatatupiliwa mbali, inamaanisha kwamba haya maeneo mawili yataendelea kukaa bila mbunge mpaka kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka akiendelea kusisitiza kwamba uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi wa 11 haukufanyika kwa njia ya haki na usawa kwa sababu ya zile ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa na pia vile ambavyo viongozi wa UDA waliweza kuingilia baadhi ya vituo vya kupiga kura wakaleta fujo, wakati kura zilikuwa zinahesabiwa. Kabla ya kuwekea ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Walikuwa pamoja nawe. Yale ya national ndio nikamili. UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba ye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country, the whole world. But the whole world knows hajashinda, hajashinda kabisa. Kama alimaliza siku 4 hapo, Wakenya wenzetu watajua. Wakenya wazalendo tunajua wengi wana huzuni, wana uchungu, hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima, wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi, kazi yao ni kusaidia magun, wahuni. Wahuni. Yaani wahuni ni sehemu, imekuwa wahuni ni sehemu ya polisi. Na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Alafu mwingine ni direct voter suppression na mengine kama hayo. Msichana mmoja huko Mbeere alikimbizwa na yeye, anasema hata kwa mitandao, yule waziri sijui anaitwa Ruku, lazima ameambiwa lazima hizo kura hizo ziwekwe zote, instead of taking the vote counting in several of those polling stations, ndio watafute hiyo namba Ruto alikuwa anataka, walikimbizwa. There was no vote tally. Kwa hivyo hii ni wazi, and kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema, hapa jameni, wachaneni nayo. So leo hii tena tukiwa hapa, tulikuwa tumeongea na ndugu yangu Rigathi Gachagua kwamba ataenda kwa maombi pale Kariobangi North, na mimi nikuja hapa tu initially kusema asante, kushukuru Mwenyezi Mungu. Wakisikia Gachagua ni tear gas. Hata kwenda kwa maombi tear gas. Na kusema ati ni rival gangs. Rival gangs ya wapi? Hakuna uchaguzi Kariobangi North. Uchaguzi uliisha. Kwa hivyo huwezi kuja kupiga tear gas kwa kanisa ama nje ya kanisa na kusema ati watu wanapigana huko nje. Wakenya sio wajinga namna hiyo.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa kinara wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiendelea kuzungumzia kuhusiana na huo uchaguzi mdogo ambao ulifanyika hapa nchini Kenya, uchaguzi ambao watazamaji wangu viongozi wa United Opposition wameanza kuupinga na wako tayari kuelekea mahakamani ili kukataa hayo matokeo ya huo uchaguzi mdogo. Mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu mpango ambao unafanywa na United Opposition kuelekea kule mahakamani na kupinga huo uchaguzi. Wewe una support ama unapinga vile ambavyo United Opposition inataka kuelekea kule mahakamani, na pia kulingana na vile ambavyo iliweza kushuhudia huo uchaguzi ulivyofanyika tarehe 27, unaona kweli UDA ilishinda kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki ama ni ushindi ambao hawa viongozi wa UDA waliweza kupatiwa baada ya fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye hayo maeneo mawili, na maanisha kule Mbeere North pamoja na kule Malava? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya maisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.